Siku ya leo tutakabidhi mchele kilogramu 4000 pamoja na tende boksi 63. Na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson anaomba mchele huu na tende hizi zizifikie zile kaya zisizojiweza kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Kumshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo letu la Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, kwa hili alilotufanyia hapa leo sisi Waislamu wa mkoa wa Mbeya kuja kushikamana nasi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ameshikamana nasi katika kutupa iftari hii ili tuweze kuitumia katika kufuturu, tuweze kuitumia nadhani zaidi hata katika Idi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani sasa umefika ukingoni. Kwa najua Mheshimiwa Spika alikuwa analenga pia kutupa kitu ambacho tutakitumia katika furaha ya Idi. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa niaba yangu mwenyewe, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mbeya na Waislamu wote kwa ujumla kwa hili alilotufanyia na ambalo kitendo chake hiki cha leo si cha mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, kama alivyoeleza mwakilishi wake hapa, kwetu sisi hapa ni mara ya pili kuleta mzigo huu, lakini katika msikiti huu mkuu ni mara ya pili, lakini kabla ya hapo tumeshawahi kupokea katika msikiti wetu mwingine wa Forest pale, ikiwa mimi mwenyewe nilipokea mzigo huo, na vile vile mwendelezo wake wa siku za nyuma alikuwa anapelekea kaya tofauti yeye mwenyewe moja kwa moja. Kwa hivyo hii inaonyesha namna gani Mheshimiwa Spika alivyokuwa na upendo kwa watu wake wa jimbo lake, alivyokuwa anathamini na kuona umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo hili analifanya huku akijua ninawafanyia hawa na wafanyia wapo katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, jambo la ibada ya mfungo. Kwa hiyo ni wazi tunaona namna gani ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake anasema, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu anamsaidia mja pale mja anapokuwa anamsaidia mtu mwingine. Kwa hivyo hakuna shaka kabisa kwamba kwa hili alilolifanya au kwa haya anayoyafanya, kwa sababu si jambo la kwanza hili, mengi anayafanya, kwa haya anayoyafanya basi hakuna shaka kwamba Mwenyezi Mungu atamsaidia sana, Mwenyezi Mungu atamuinua sana, Mwenyezi Mungu atamhifadhi na kila balaa na kila shari na kila husda na kila uadui. Na sisi kama watu wake wa jimbo hili tunaomba sana Mwenyezi Mungu amfanyie hayo kiongozi wetu huyu. Na kama alivyoeleza mwakilishi wake kwamba Mheshimiwa Spika anaomba vitu hivi vifike kwa wale wenye kustahiki. Kwa hilo naomba nitoe ahadi kwamba litafanyika hivyo, na kwa kuwa si mara ya kwanza, nadhani kuna ushahidi wa kutosha kwamba tunafanya hivyo. Tutawafikishia wastahiki na watatumia kwa mahitaji yao, watatumia kwa ajili ya iftari na mahitaji mengine. Hatutawapelekea wale ambao tunaona wanajitosheleza. Walengwa tutawafikishia kama mwenyewe alivyotoa anavyohitaji.